Jina naitwa Mariamu, mama coordinatrice wa Société Civile Nouvelle Espoir. Kwa siku ya leo ni par rapport na situation yenye kwako juu ya chakula kutoka Bukavu ifike hapa kwetu Uvira. Hiyo chakula bo kufatana na sisi ba acteurs ba société civile, sisi kama wanamemba wa Sosine hatukusikia kufunguliwa moyo haraka kwa kukubali chakula kitoke eneo ya adui kisha kije moja kwa moja kwenye eneo ya government. Ina maana tumechanganyikiwa toka tuko wa leader, toka tuko wateteaji nchi, hatujawahi kusikia kitu kilitoka kwenye uadui kikaingia kwenye gouvernement iko. Sisi hilo jambo kama Société Civile Nouvelle Espoir halikuingia vizuri kwenye mind zetu. Sisi kama Société Civile Sosine en sigle hatukukatala hicho chakula, lakini ni jambo la kufatililia sana. Kwanza ni wingi, gari 55 ziko nyingi sana, na ni kwa nini PAM yeye kama gisi anavyoitwa PAM ni Umoja wa Mataifa anaiara kupitisha ile chakula mwinchi yote? Sisi kama ile chakula ingetoka Kinshasa, Kalemie, ikaingia pa kwetu Uvira, tungekipokea kwa furaha, lakini kwa kutoka eneo ya Bukavu, na sisi tunajua kama le 15, le 13, le 14 Bukavu balipiaka PAM yote. Hii chakula sasa yenye inakuya 55 gari inatoka wapi? Mu dépôt gani ya PAM? Juu ifike Bukavu ilipita wapi? Mimi naona kama Bukavu na Kinshasa habaongei. Sasa ile avion ilivitoshaka wapi kabitia mu PAM ya Bukavu pour que na sie Uvira batuleteye? Njo maana sisi Société Civile Nouvelle Espoir tuliona ya kwamba bwaku viongozi bangelingoja kwanza tufanye utafiti. Chakula ni mingi, dawa ni mingi, toka tunakuwaka PAM inakuwaka haiyaletaka hiyo chakula, haiyaletaka hizo madawa. Na osi sisi hapa kwetu Uvira hatuyakuwa na vita, batoto yetu bazalendo na FARDC banafunga ceinture mu plaine de la Ruzizi. Sasa ile chakula banatuletea sisi bakose kuigabula Bukavu na Goma kwenye kuko vita na zile dawa. Sisi kama Société Civile Nouvelle Espoir tuliona ya kwamba tungilifanya kwanza utafiti ili tujue vilitoka wapi na nani alivitupa, njo tujue kisi ya kuvikubali. Sisi kama ba acteurs wa société civile mpaka saa hii si hatujui, hata ulize wanamemba wangu wote wananizunguka hapa, hatujui kilitoka wapi, hatujui kilitoka wapi. Juzi juzi yake jana M23 kunatupia Kageregere, mpaka saa hii tuko tunapigana na M23, kisha tena vyakula vinatoka kwa M23 vinatupia sie Uvira. Eske kweli vina make sense mwakili? Okay, PAM hawezi kuleta chakula kibaya kwa Wakongomani, na PAM anapanaga chakula sana kwa Wakongomani, na alishaga pana chakula sana, lakini sisi eneo ambao vimepitia ili vikuye Uvira ndo tumeona kama shaka mpaka tufanye utafiti. Peut-être angetuletea pesa, sababu Uvira sio tuko sinistrés, tuuze manjanja, tujenge, lakini chakula kitoke Bukavu, kitapita wapi? Mu plaine de la Ruzizi hakuna njia. Sasa kio kitapita wapi? Sisi kama société civile hatupingi maneno yenye Son Excellence Jean-Jacques Purusi amesema. Unifate vizuri, hatujaikataa, hatujapinga chakula kisije, lakini tutafanya utafiti mbele kile chakula kiingie Uvira. Tunajua kama Jean-Jacques Purusi, gouverneur wetu, Makufuli wetu Uvira, tunajua bien sana kama anafanyaga plaidoyer na anaendelea kuplaider juu ya raia yake ya Uvira. Tatizo ni hiyo hiyo, hatukatali, hatupingi. Tatizo atupatie muda sisi kama ba acteurs wa société civile ili tufanye uchunguzi wa hivi vyakula ambao vinatukuia, na sisi Uvira hatujawahi kuwa na vita. Ujumbe ambao sisi kama Société Civile Nouvelle Espoir, Sosine en sigle, yenye tunaweza kuachia raia ya Uvira, isikuwe na pupa raia, na tusikuwe tunaingia mukila mouvement.
Sio kila mouvement inakuya tu hatuyaivérifier, sie bale tunajimwanga mwa ile mouvement, hapana, tuvérifier. Mi najua bien kama ile chakula itamaliza njala Uvira, haiwezi. Na njo maana mie kama acteur wa société civile, aiza sisi maacteur wa société civile tunaweza kuambia raia ya Uvira ikuwe posée. Sio kila jambo le wakuu viongozi wanaweza kuwa wanaleta na sisi bila kulikagua na linakuwa vile. Na waza bezetu Bukavu tuliona wakuu viongozi waliwaambia masociété civile za Bukavu zisisubutu kufanya fuyo, baache bayomba baingie. Bayomba na bayomba kweli baliingia Bukavu. Ona manyanga bayomba wanafanya Bukavu. Eske kweli bale bakuu viongozi baliosemaka kama baache bayomba baingie bako pamoja na zile mavifo vyenye viko Bukavu ya vinarépondre kila siku ku jeunesse? Jibu inakatala. Manake ujumbe wenye sisi société civile tunacha raia ya Uvira, baache tuchunguze, tujue kipi labda kinaendelea.
Na wachungi sasa, siku gani mtawaruhusu ile chakula hivi?
Sisi kama baacteur ba société civile hatuikala pamoja sisi sote, société civile Uvira ziko mingi, il faut tuikale fasi moya tuongee na bakuu viongozi tujadiliane, ni pale tutatosha siku ya chakula kitaingia.
Tunakushukuru.
Asante.